Uhali gani popote pale ulipo, asante kwa kuendelea kufuatilia mfululizo wa vipindi vinavyotazama kwa kina Chuo Kikuu cha Kilimo SUA.
Ninasadiki, ninakubali kwamba SUA ndiyo chuo kikuu bora kikongwe cha kilimo hapa nchini Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki.
Wiki iliyopita tuliangazia kazi kubwa inayofanywa na ndaki ya misitu, wanyamapori na utalii, na leo bado tuko kwenye ndaki hiyo, na leo na kupitisha katika msitu wa mafunzo OLMOTONYI.
Unapozungumzia maabara za kisasa za utafiti za kufundishia unazipata SUA. Serikali inaitegemea SUA kwa kilimo,
Karibu. Mwaka 1978 sehemu ya msitu huu ilihamishiwa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, wakati huo kikiwa sehemu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Eneo la msitu ni hekta 840 na kati ya hizo hekta 680.9, yaani asilimia 81 za msitu wa uzalishaji, na hekta 159.1, yaani asilimia 19 msitu wa hifadhi vyanzo vya maji, ikiwa ni pamoja na miti ya asili.
ya wanyama, misitu na lishe ya jamii. Mashamba darasa yaliyoboreshwa ya mazao vipando, mifugo na misitu yapo SUA.
Msitu upo katika hali nzuri ukiwa na aina 9 za miti ya kupandwa yenye umri kuanzia mwaka mmoja hadi umri wa kuvunwa kwa ajili ya mbao kuanzia miaka 18.
Hospitali ya Taifa ya Rufaa ya Wanyama unazungumzia SUA.
Kuna wanyama wa aina mbalimbali: swala, mbega, nyani, kima, fuko, panya buku, ndege.
Unapozungumzia
Vilevile kuna vyanzo vya maji vya kudumu kama vile vijito vya Mitamei na Lemurua. Msitu una kivutio cha utalii, mazingira kama mandhari nzuri ya Laikinoi na Narok. Ukiwa Narok utaona asilimia 75 ya msitu, na ukiwa Laikinoi utaona jiji la Arusha. Msitu huu ni sehemu nzuri na wajibu wake mkubwa ni mafunzo kwa vitendo, ambao wanafunzi hupata fursa ya kujifunza kwa vitendo kuanzia hatua ya mwanzo hadi kuvuna miti shambani.
Mchakato wa upandaji miti ni kama hatua ya pili, kwamba ni eneo ambalo unaweza ukazalisha miche ambayo utaikuza kuwa miti kwa ubora ambao unaotaka. Hii ni sehemu ya muhimu sana. Ni hatua ya pili. Hatua ya kwanza ni ya kusema unataka kupanda miti aina gani. Kitu cha kwanza unatakiwa uandae material kwamba unahitaji udongo, unahitaji polythene tube, viriba. Lakini vile vile ujue kwamba unataka kupanda nini na unapata wapi. Lakini kwenye kupanda huwa tunapanda miche aina mbalimbali, ikiwa pine kwa maana ya msindano au msanduku, mkaratusi, lakini tunaipata kwenye taasisi ambayo inatambulika kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu. Hiyo taasisi inaitwa Tree Seed Production Center. Ipo Lushoto, ipo chini ya TFS. Na hiyo ni kwa mujibu wa mpango wa usimamizi wa msitu, utakiwa tu kukusanya ovyo ovyo.
Viongozi wenyewe na management ya chuo kwa ujumla inajitahidi sana kutengeneza miundombinu ambayo itatufanya sisi kama wanafunzi kupata mafunzo kwa vitendo. Kama unavyoona leo tupo hapa Arusha na kuna hostel ambazo zimejengwa hapa, kuna majengo ambayo yamejengwa kwa ajili ya kusoma kwa vitendo, kitu ambacho kwenye vyuo vingine hakuna. Kwa hiyo chuo chetu kinajitahidi kwa kadri ambavyo kinaweza kuhakikisha tunapata ujuzi kwa vitendo.
Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kinaakisi dhamira yake, kwa sababu miongoni mwa dhamira ni kutupika sisi vijana ama wanafunzi tuje kuwa wanafunzi wazuri wenye tija kwa jamii na serikali kwa ujumla. Kimsingi ni tunajifunza moja kwa moja kwamba ni namna gani tulivyojifunza darasani vinaweza vikafanana vipi tukiwa field, kwa mazingira ya field, kwa sababu darasani mnafundishwa theory kama sayansi zinavyosema, lakini kuna wakati mwingine mazingira unaweza ukakuta tofauti field. Kwa hiyo tunafundishwa vitu tofauti vyenye ladha tofauti ili tuweze kuwa wataalamu wazuri zaidi ukifananisha masomo ya darasani na masomo ya vitendo.
Umeweza kupata ufanisi mzuri wa kuweza kudadavua yale yote ambayo yalifundishwa darasani, na hivi kama mimi najua sasa kwamba katika mti fulani nikiupanda Na unategemea ukae shambani kwa miaka mingapi ili niweze kuuvuna ukiwa na ujazo ambao utaniwezesha mimi kama mfanyabiashara au mkulima ambaye ameanza kupanda miti yake kuweza kupata zao ambalo analotaraji na faida ikapatikana. Pili, nikiwa labda kama nimeajiriwa ni mfanyakazi wa serikali kusimamia rasilimali ambazo zinatokana na miti, kuweza kujua ni kwa kiasi gani ninaweza kuamua kutoa maamuzi ya kuvuna shamba ambalo serikali inamiliki na kupata kile ambacho kinachotarajiwa, iwe ni kwa kuingiza kipato kwa wakati na kwa ufanisi zaidi.
Tunafundishwa vitendo zaidi ya nadharia. Kwa hiyo ukitoka unayo taaluma ya kwamba kitu hiki kinafanyika hivi, hiki kinafanyika hivi. Hujaajiliwa, unaweza ukafanya wewe. Na nafasi ziko nyingi. Kwa mfano, kuna masuala ya ushauri. Jamii inahitaji sana ushauri. Unaweza ukaanzisha wakala wa ushauri, consultants agencies. Unaweza ukaanzisha ukafanya kazi. Lakini pia kuna sekta binafsi ambazo zinahitaji watu. Unaweza ukaenda, lakini wewe mwenyewe ukaanzisha sekta yako binafsi, ukawa unazalisha miche yako, unauzia watu ambao wanatamani kuanzisha mashamba ya miti.
Naam, hii ndiyo hali halisi, mazingira madhubuti ya kumwandaa mwanafunzi katika elimu na kubobea kwenye mazao ya miti kuanzia hatua ya awali hadi mwisho. Msitu huu wa kupanda wa Olmotonyi una fursa adhimu kwa wahadhiri na wanafunzi kujifunza kwa kina hatua zote.
Ni kweli ninasadiki.
Hapa tunafanya zoezi linaloitwa kupogorea. Lengo la kupogorea, means pruning, ni kwa ajili ya kuruhusu mwanga uweze kupita, na katika kisayansi mwanga unasaidia katika kutengeneza chakula cha mmea. Kwa hiyo photosynthesis itapatikana kwa wingi, kwa sababu kuna miti ambayo pengine inakuwa imepanda sana kuliko mingine. Kwa hiyo tunasaidia ili mwanga hata miti ile ambayo itakuwa iko size ya kati iweze kupata mwanga kwa ajili ya kutengeneza chakula chake.
Out. Out. In. In. Misitu ina thamani kubwa sana. Kwanza, misitu ni chanzo cha maji. Kama tunavyojua tuna mito mingi. Hata ukiangalia katika hii Arusha kwa ujumla, kama hiyo msitu wa hifadhi wa Meru, pale kuna vyanzo vya maji mbalimbali. Lakini pia misitu inatusaidia kwa ajili ya kutunza udongo. Miti ina tabia ya kutengeneza, yani mizizi yake inavyokuwa inashikilia udongo. Kwa hiyo inavyokuwa imetokea kipindi cha mvua kali, miti inasaidia udongo usimomonyoke. Lakini pia misitu inahifadhi viumbe mbalimbali. Tunao wanyama mbalimbali hivyo. Lakini pia kwenye misitu tunapata mazao mbalimbali, tunapata matunda, tunapata dawa, tunapata mbao, tunapata magogo na vitu vingine mbalimbali. Ninawashauri hata ambao wanaona kama sayansi ya misitu ni changamoto, ninawashauri kwamba sio changamoto, ni swala la mtu tu kuamua, kujaribu, inawezekana.
Ni zoezi linaloitwa kwa lugha ya Kiingereza thinning, kwa maana ya kupunguzia idadi ya miti iliyopo katika eneo hili la msitu wa kwetu. Zoezi hili ni muhimu na ni nyeti sana, hususan kwenye hifadhi, kwa maana ya kwamba tunapunguzia idadi ya miti ambayo imekuwa mingi ili kuruhusu mwanga pamoja na competition kwenye miti yenyewe. Mambo ya msingi ambayo yanaanza kufanyika. Moja, lazima tufanye tathmini ya idadi ya miti iliyopo katika msitu huu. Then baada ya kujua kwamba ipo kwa kiasi au kwa kiwango gani, hapo sasa ndipo tunapoamua kwamba tufanye thinning yenyewe.
Haya yote hufanyika ndani ya msitu wa mafunzo Olmotonyi, na hawa ni wanafunzi baada ya kufanya kazi kubwa ambayo umeiona na simulizi zikijenga uhalisia. Wanajifunza wakiwa darasani, lakini huku wanajifunza kwa vitendo zaidi.
Na ndiyo uwekezaji wa kitaaluma uliowekwa hapa, darasa kwa nadharia, lakini porini kwa vitendo. Sasa twende tukashuhudie mazao haya ya misitu yanapokwenda hatua nyingine. Nini kinatokea hapa? Huu ni uwekezaji uliofanyika kuijenga taaluma na kuzalisha wanafunzi wanaotosha na wanaokidhi uhitaji wa sasa. Haya yote yanafanyika SUA.
Miundo mbinu na mazingira wezeshi ya kujifunzia, unaizungumzia SUA. Wahitimu wanaoajirika wana uwezo wa kujiajiri.
Msitu wa mafunzo Olmotonyi. Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA hutumia muda mwingi kujifunza hapa mafunzo kwa vitendo. Walimu wanakuja hapa kukutana na wanafunzi na kujifunza namna uchakataji na namna mchakato mzima wa kuanzia kupanda mti mpaka unapofika sokoni. Na hapa wananchi waliozunguka msitu huu wa Olmotonyi hutumia sana na hupata faida kubwa. Falsafa ya nipe nikupe inafanyika hapa. Wakati wa kuvuna namna hii wanapata kuni, lakini baadaye wanaruhusiwa kupanda mazao yao hapa. Na kinachofanyika hapa ni urafiki uliobayana kati ya SUA na wananchi waliozunguka msitu huu, wakipata faida kubwa hapa. Ni simulizi za kusisimua.
Msitu wa Olmotonyi kwa kweli kabisa inatusaidia, na narudishia shukrani wafanyakazi wote wa SUA kwa sababu hawatubanii kwa njia yoyote ile. Kwa mfano hizi matawi tukija huku tukate tupeleke nyumbani, sisi kama kuna wadogo zangu wako nyumbani, tunaweza tukaja wote huku ambao wanasoma siku wametoka shuleni, tunaenda tunauza, tunashusha huko town tunauza, tukija baadaye lishe ya siku inapatikana, kama ni mavazi nani ya shuleni na chakula ya shuleni tunalipa nayo. Kwa hiyo inatusaidia sana, na wanavyomaliza kukata tukienda tupeleke maombi kule, wanatusaidia maana bado wanatupatia na shamba za kulima.
Kweli tunawashukuru, unatusaidia sana, kuni tunatusaidia, tunawalelea watoto na kuni, tunajengea manyumba, tunawapikia. Kwenye shule tunatusaidia tuna kuni, kwa maana ikihitajika hela shuleni, tunabeba kuni sokoni, tunauza, tunapata hela za watoto wa shule. Na chakula pia tunategemea msitu tule, na kulima.
Msitu huu uko special kwa ajili ya kuwafundishia wanafunzi. Kwa hiyo hata vyombo hivi tunavyovitumia viko kwa ajili ya kuwafundishia wanafunzi. Wao wenyewe wana enjoy kwa sababu huduma wanaipata humu wanafurahia, pengine sio rahisi wapate sehemu nyingine. Kwa hiyo kiukweli na wanavyofanya hakuna aliyewahi kufeli, japo hatujapata matokeo, lakini hakuna anayekwenda kushindwa. Wengi tunafanya nao wanafurahi, mwisho wa siku wanatuaga vizuri, wanaendelea na maisha yao na sisi tunaendelea na maisha yetu. Wakati wa uvunaji tunakuja kuyaondoa magogo ya chuo na kuyapeleka ofisini kwa ajili ya kupasua mbao. Kazi hii kiukweli ni ngumu, lakini ukiipenda inakuwa rahisi. Baada ya baba yangu na mama yangu, hii kazi ndio imenilea, ndio inanipa heshima kubwa. Kwa hiyo kiukweli naiheshimu sana na naidhamini sana. Chuo Kikuu nawapenda sana.
Ni eneo ambalo la kuchakata magogo. Kuna mashine tatu za kuchakata magogo zinaitwa sawmill. Kuna Kara sawmill ya mwaka 1981, kuna Limet ya mwaka 1998, lakini nyingine hii hapo nyuma yangu inaitwa Slide Tech, imenunuliwa mwaka huu. Hii ni mashine ya kisasa zaidi, ina uwezo mkubwa wa kuchakata magogo. Sasa tunachakata magogo ili kuongeza thamani, kwamba tusiuze magogo, tuweze kuuza mazao ambayo yanatokana na magogo.
Hii nafanya hapa, napakua hapa, naweka kwenye gogo pale, alafu nasogeza mbao kidogo hapa, nasaidia operator pale, nasaidia kuseti gogo, alafu naweka mbao hapa. Hii mashini imara sana kwa sababu Nafanya kazi vizuri, anatoa mbao mzuri, anatoa mabanzi vizuri, alafu anatoa mbao mzuri sana, watu wateja anapenda sana.
Fursa vingi ambayo imetupa kwa sababu tunafanya kazi hapa tunapata maslahi. Kwa hiyo kuna fursa mingi sana hapa. Vingi ambayo imenisaidia hii kazi. Kama namsomesha mtoto kwa ajili ya hii kazi, kula kwa ajili ya hii kazi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambao hii kazi imetusaidia.
Kwa hii mashine ya kisasa ni nzuri kwa sababu inarahisisha kwanza mzigo, tunachana mzigo kwa wakati mdogo sana, tofauti na mashine zile zingine ambazo tulikuwa tunazitumia. Hapo na rekodi mbao zinazotoka. Wanafunzi wanapokuja hapa nawafundisha jinsi tunavyochana mbao na wanaondoka na elimu yao.
Hapa inatakiwa uvae uniform kama hivi nilivyovaa. Kwanza hii kofia inanisaidia mimi hapa kwenye kupasua. Kuna bura, kuna sawdust. Kuna vijiti ambavyo bahati mbaya kinaweza kikarushwa na msumeno kikaja huku. Kwa hiyo kikija huku kinikuta kama sijavaa hii kitaniumiza. Na hii hapa max ni ya kuzuia hizi kelele ya msumeno, maana mimi niko hapa muda wote. Na hiyo overall inanisaidia siwezi kugusana na nini na hili benchi, maana unaweza kugusana na hili benchi wakati unaendesha ikakupeleka au ikakupeleka nyuma ikakurudisha ikakupeleka mbele. Nafurahia kazi yangu kwa kipato na inanifanya kuwa busy. Asubuhi nikiamka najua mahali ninapoelekea. Kwa hiyo nafuraha na kazi yangu.
Peleka 3500, 4500, peleka 5000. Hapa tunashughulika kwenye masuala ya grading, mbao zinashuka kutoka kwenye mashine zinakuja hapa kuzigrade, kuweka kwenye madaraja yake na baadaye kuuzwa. Wanafunzi huwaga wanakuja hapa, tunashiriki nao kwamba tunawaelekeza ni jinsi gani jinsi la kulifanya hili zoezi. Maanake mtu anasoma kwamba kuna 2x3, kuna 2x4, lakini anapokuja hapa anaona reality, yani kwamba anakiona kitu kwa uhalisia.
Hatua hii ni muhimu kwa sababu pia tunapoweka mbao dawa, kuna wadudu ambao wanapekecha mbao wakati ukishanyauka. Kwa maana hiyo tunapoweka ile dawa zinakaa na kuwa na uimara kwa muda mrefu katika kuezekea. Ni muhimu kwa wanafunzi kwa sababu tunaonyesha jinsi ya kuwapa jamii maelekezo au mafunzo ya kwamba mbao ambazo tunazitreat hapa basi zinakuwa na uimara zaidi kuliko mbao ambazo hazijafanyiwa kuwekwa dawa. Sasa ukitaka ujue kwamba labda mbao yako imeingia dawa mpaka ndani, unakata unaona kwamba kila round ile imekuwa na dawa tayari.
Mbao zetu ni bora, mbao zetu ni zenye grade ya juu, kwa maana ya kwamba mbao zetu zinatokana na miti ambayo imekomaa vizuri zaidi ya miaka 24 iko shambani. Kwa hiyo kwa mteja yeyote ambaye anataka kutumia mbao zetu kwa ajili ya kujenga, kwa ajili ya huduma zote zile ambazo zinahitaji mbao, mbao zinazotoka SUA ni mbao namba 1 Tanzania.
Huu ni mchakato unaofanyika hapa katika kituo hiki cha mafunzo katika msitu wa mafunzo Olmotonyi ambao unatumika na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA. Uwekezaji wa vifaa hivi zaidi ya milioni 200 zimewekeza hapa. Lengo kubwa ni kuwawezesha wanafunzi kujifunza. Na kwa muda mrefu watu wamekuwa na wasiwasi kwamba elimu ya vyuo vikuu imekuwa si ya vitendo. SUA tunashuhudia uwekezaji mkubwa unaofanya unaogharimu mamilioni. Lengo ni kuzalisha wanafunzi wenye tija. Mchakato wa mazao ya misitu yakifanyika katika hivi, tumejionea jinsi mambo yalivyo. Lakini wakati mwingine hapo tutashuhudia baada ya kutoka hapa mbao, nini kinafanyika, furniture mpaka hatua ya mwisho. Misitu ni mali, ikitoka rasilimali shambani mpaka kufika sokoni. Wanafunzi wanajifunza hapa kwa ngazi ya shahada na mambo ni kwa vitendo hapa wakiwa na walimu wao toka huku. Haya ndiyo yanayofanyika SUA, kutengeneza wahitimu wanaofanana na uhitaji wa soko la sasa.
Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA kimekuwa na mkakati mkubwa kuhakikisha wanafunzi wake wanapata maeneo bora ya kufanyia mafunzo kwa vitendo. Tunasafiri mpaka Moshi mkoani Kilimanjaro Na kufika katika chuo cha viwanda vya misitu, ambapo hapa wanafunzi wanapata mazingira bora ya mafunzo kwa vitendo, na tunawakuta hapa wakiwa na usaidizi mkubwa kufanya shughuli mbalimbali. Hebu jionee wanavyochota ujuzi hapa.
Mashine mara zinapopata hitilafu kwa maana ya kuharibika, tunazinyoosha ambazo zinatumika katika kuboresha au katika uandaaji wa au utengenezaji wa hizo samani za mazao ya miti.
Tumesoma programu mbalimbali na sasa tupo kwa ajili ya vitendo kuachana na darasani, ambapo kuna mambo ya uchanaji wa mbao, mambo ya kutengeneza thamani, mambo ya kugredi mbao na vitu kama hivyo ambavyo tulifanya theory darasani, lakini kwa sasa tunafanya kwa vitendo.
Watengenezaji wengi wa samani huko mtaani wanatengeneza kwa ajili tu ya kuuza, lakini kwa sisi tunatengeneza ili thamani yetu iuzike, sio tu katika nchi yetu, hata nchi za mbali iweze kuuzika, kwa sababu ina thamani kubwa, inajionyesha.
Nilichokitarajia na nilichokuja kukikuta, yani ni zaidi ya kile nilichotarajia. Maana mara ya kwanza mimi nilijua hii fani inadili katika kitu kimoja, lakini nilichokuja kukikuta hapa, nimekuja kujifunza vitu vingi na mbalimbali ambavyo yani imenifanya ni mimi mwenyewe niipende kozi zaidi, na ninatamani niipende zaidi na niitumie sana.
Hapa tunapima ustahimilivu na ubora wa mbao kwa kutumia hii hapa mashine ambayo inaitwa computer testing machine. Umuhimu wa zoezi hili hapa linatusaidia kujua kwamba ni mbao gani ambazo zinaweza zikawa ni stahimilivu na bora na zikafaa kwa matumizi. Kwa kweli najisikia fahari kwa sababu naweza nikatumia kompyuta hapa kwa kuoperate hapa mashine ambapo najua ni asilimia kubwa ya watu ambao hawawezi kufanya hii hapa.
Hii inaitwa computer wood testing machine, kwamba inafanya kazi kwa msaada wa kompyuta. Kwamba hapa anakuja na sample yangu ya mbao kama unavyoona hii hapa, alikuwa anapima ustahimilivu wa mbao, static bending. Kwa alivyokuja akapress pale, baada ya kuweka mbao hapa, kule anaruhusu tu inafanya yenyewe na inapofanya operation na inachora kabisa graph pale. Tofauti na zile zamani ambazo walikuwa wanatumia babu zetu au baba zetu, kwamba anakaa anaanza kuchora kwa mkono, lakini hapa inajichora yenyewe, ana print pale, akitoa tayari anapata graph. Kwa mfano, anakuja fundi ambaye anataka kupaua, anataka ajue ili apaue paa lake, nyumba hii ilipo, nguvu ya upepo, atumie aina gani ya mbao. Kwa hiyo mimi kama mtaalamu kwa kutumia mashine hii naweza nikapima ustahimilivu, nikamwambia bwana, kwa kutumia mbao hii ya mti huu unaweza kutumia kufanya kazi hii hapa.
Ni chuo kikuu bora na kikongwe cha kilimo nchini Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki.
Miundo mbinu na mazingira wezeshi ya kujifunzia, unaizungumzia SUA. Wahitimu wanaoajirika wana uwezo wa kujiajiri na kutengeneza ajira kwa wengine, wanaandaliwa SUA.
Kwa wale watu ambao wana semina, watu ambao wanataka kufanya mikutano yao, kituo chetu kina uwezo wa kuchukua mpaka watu zaidi ya 60 kwa wakati mmoja. Huduma ni nzuri, mazingira ni mazuri ya utulivu. Kwa hiyo tunawakaribisha waje wafurahie mazingira, wafurahie hali ya utulivu ambayo inapatikana kwenye kituo chetu.
Hii ndiyo SUA, Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, na huu ndio uwekezaji uliofanywa kimkakati ili kupata wanafunzi wenye weledi na watafiti wapate mazingira ya kufanya utafiti wao kwa vitendo. Asante kwa kuwa nasi. Mimi ni Amini Anthony Mgeni, hadi wakati mwingine.